Balozi anaitwa Rose Muhando. Ambia shetani na jeshi lake hapa ampati kitu ng'o. Balozi, wacha tuangalie kidogo psychology ya colors. Umejua kuna kila mtu na rangi zake favorite, ndiposa hata unakuta katika tu muktadha wa Jamhuri ya Kenya katika vyama vya kisiasa unakuta tu chama fulani rangi zake, chama fulani rangi zake, mtu fulani rangi zake. Hata mimi ukiniona sahi nimevaa blue blue na trouser ya black. I didn't pick them by mistake, lakini tu nakuta kila mtu ako na inclination towards particular colors. Wewe je, balozi, color zako ni zipi? Zote tisa kumi ni kwamba tumeingia katika awamu ya mwisho ya hustle yetu, ikiwa ni Jumatatu njema sana, ikiwa ni tarehe 9 mwezi ni wa pili mwaka wa 2025. Balozi wangu, ushawahi jiuliza nini hiki na mambo ya rangi, nini na mambo ya rangi, ama wewe tu rangi yote inakufaa wewe? Unajua tuko na rangi kama nyekundu, samawati, kijani kibichi, tuko na rangi nyeusi, nyeupe, rangi zote hizi. By the way, for example, nyekundu katika muktadha inamaanisha nini rangi nyekundu, eh? Hii inaonyesha nguvu, yani energy, nguvu. Unaona hata president siku yenye amevaa, occasionally unaona hata Donald Trump anavaa white and red. My friend, si eti ni hiyo ndiyo alikutana nayo kwa wardrobe, hapana. Color, color. Hata makanisa color, eh? Hata wewe natakana color, hata kampuni color. So nyekundu ni mambo ya energy power, hmm? Pia mambo ya passion agency, hiyo ni mambo ya nyekundu. Na nyekundu pia inafanya roho ya mtu ivutwe na kitu. Ama kama unataka attention, put on red, utaona. Kama unataka attention, jaribu tu color nyekundu siku hiyo, utaona vile utakuwa na attention kwa watu. Inatumika pia kwa mambo ya mapenzi, mambo ya danger, danger, danger. Hata ukiona ile mlingoti wa KPLC, Kenya Power and Lighting Company, ile kitu wamesema hapo danger, iko na color nyekundu, ndio imechorwa hiyo skala, na pia unaonyesha mambo ya mauzo na mambo ya kutoa tahadhari pale. Color gani? Color ya nyekundu ama red color. Pia unaonyesha aggressiveness. Mtu tu anapenda kufanya mambo yake ku overboard, eh? Mtu tu aggressive kwa mambo yake ya kufanya vitu. Pia hii color nyekundu iko associated na mtu kama huyo. Blue color inaonyesha tulivu na pia mambo ya kuaminiana. Color ya blue, tulivu, mambo ya kuaminiana, inaonyesha stability, eh? Blue color stability, yani umefika, umebobea katika nyanja fulani, na pia unaonyesha IQ ama intelligence level. Color ya blue pia iko associated na mambo ya intelligence. Color blue pia ukivaa hiyo color ama hiyo color iko associated na mambo ya kupunguza stress. Hmm? Mambo ya kupunguza nini? Stress levels na mambo ya kufanya watu wahisi kuwa nyumbani. If you want people to feel at home, relaxed, ebu hiyo background, hizo hema, the interior decoration ya hema ama ya nyumba, weka color ya blue. Utaona vile watu wametulia in that environment. Hata mtu kama amekuja na stress level iko juu, inapunguka tu pole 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 kama speedometer tu ya gari ama automobile machine. Na pia color blue inaonyesha kwamba ikipakwa pakwa mahali ama rangi hiyo ikiwa kwa background inafanya hiyo area inakuwa dependable. So cha umuhimu ni kwamba color blue inafanya environment inakuwa na Stress leveling capacity, mambo ya fanya watu wanakuwa na security katika hiyo area in terms of emotions, na pia mambo ya dependability. Inatumika sana sana na benki nyingi. Benki nyingi ukiangalia, color blue imeficha ficha ficha ficha. Hebu fanya tu utafiti yako, alafu pia technology sectors wanapenda sana color ya blue, alafu sekta ya healthcare ama matibabu pia hii color ina ingiana sana na hao. Too much of it, ikitumika sana itaonyesha mambo ya coldness kidogo na distance, eh? So chenye to pick hapo sana sana, color ya blue inaonyesha calmness, trust, stability na intelligence. Ina lower stress, inafanya mtu afeel safe na dependable. Color yellow, mara nyingi color yellow kama ile ya yellow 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 yellow, inaonyesha mambo ya furaha, mambo ya positivity, yani optimism, inaonyesha mambo ya kuheal ama kupona, kupona, eh? Ukienda tu hiyo background ya uponyaji iko inapenda sana color ya yellow. Hiyo background ya happiness inapenda sana color ya yellow. Hiyo background ya optimism, you want to do things and outcomes zao ziwe positive, inapenda sana color ya yellow. Na pia ina stimulate ubongo ama brain, ina stimulate sana color yellow, huwa ina stimulate sana brain. Hapa katika kampuni yetu pia logo yetu iko na color yellow, na hii ina stimulate sana akili ya majournalist hapa, wakiwa hapa ndani research inakuwa juu, research inakuwa imebobea sana katika hizi mazingira. Background ya studio yetu hapa pia iko na tu yellow tu yellow kiasi, light yellow, na hii inaonyesha ya kwamba ina stimulate the brain na attention, eh. Inatumika sana sana kwa brands za watoto, kutoa warning sana, na pia mambo ina highlight mambo fulani fulani. Ikitumika sana inaweza cause kitu inaitwa anxiety ama irritation. Color gani? Color ya yellow. Color ya green ama kibichi, kijani kibichi ina balance nature, ina balance tu mambo tu kadhaa. Kama uko na extremes mbili, ebu strike hapo na color green, utaona vile italeta hizo pande zote kinzana pamoja. Huyu inaitwa the color of ceding and conceding, eh? Alafu nakuta ya kwamba ina balance, eh? Ni color ya nature, nature hii ya Mungu. Mungu vile aliumba hii dunia yake, nature, nyasi na miti zote ameumba tu ziwe na hiyo color ya nini? Color ya green. Alafu iko na, ni color pia ya kukua ama growth, na pia kama yellow ni color ya healing ama uponyaji. Na ni vyema sana, ina blend sana na macho za watu, macho za watu inapenda sana color ya green. It is emotionally grounding. Mtu akishaona green ana relax, anasema Mungu kweli, ama hii environment ni tulivu, ni tulivu. Inatumika kwa mambo ya fitness ama wellness, mambo ya sustainability ama resilience, kukua kwa kitu, na mambo ya fedha sana inatumika. Hii color green inapendwa sana. Ikitumika sana inaweza bore, kama iko imetumika sana. Nyeusi inaonyesha power, inaonyesha elegance, inaonyesha mystery, inaonyesha authority. Color gani? Color black. Ushaona prince and princesses, presidents and prime ministers, most of their vehicles, hata walinzi wao, color ni gani? Nyeusi. Inaonyesha power, inaonyesha elegance. Elegance ni ile kitu yenye imefika. Ushaona kitu yenye imefika, complete, perfect. Inamaanisha elegance, eh? Elegance. Mtu akivaa smart, especially a woman, she looks elegant. So elegant ni complete, eh? Ina accomplish, eh? So black inaonyesha power, elegance, mystery. Mystery ni kama nini?
Haieleweki vizuri, lakini iko na uzito, eh? Iko na uzito positive kama mystery, na inaonyesha pia authority ama mamlaka. Hiyo ni color nyeusi. Color hii pia inafanya mtu afeel strong na sophisticated, eh? Inatumika sana kwa mambo ya starehe, luxury, mambo ya fashion na mambo ya minimalism. Too much of it inaonyesha, inaleta mambo ya heaviness ama intimidation, eh? White inaonyesha usafi na simplicity na purity. Inaitwa the color of angels, eh? Ina create space and clarity. Inatumika kwa mambo ya healthcare. Hiyo ni color ya white ama nyeupe, na inatumika kwa sekta ya tech ama technology, na inafanya mtu afeel empty without contrast, eh? Color white basically ni color nzuri sana. Purple inaonyesha creativity, spirituality, luxury. Hiyo ni color purple. Wanasema ya kwamba wanaume, we are colorblind, eh? Wanaume anaweza kukukaza hapa na color yellow na anasema, "We Ojimbi, hii ni white. Hii ni white ama hii na color tu ni yellow, atakuambia hii ni orange, mpaka mna bet. Purple, creativity, spirituality, luxury. Historically linked to royalty, ufalme, yani royal purple ni ufalme. Ukiangalia, ukisikia tu purple, hebu jaribu tu kupiga picha ya Mfalme Suleimani. It is said ye angeunda nguo, my friend, Mfalme Suleimani angeunda nguo yenye royal purple iko blended vizuri, inaonyesha mambo kama hiyo. So unakuta ya kwamba inatumika kwa mambo ya urembo, mambo ya imagination, mambo ya premium brands, eh? So color purple, eh? In Western cultures nyekundu inatumika sana kwa mambo ya love ama mapenzi, jinsi tunavyokuwa nayo this very week. Ni wiki, leo ni date what? Date 9, eh? 10, 11, 12, 13, 14. Within this week kuna Valentine, ndiposa pia sisi katika 89.2 FM tumesema ya kwamba wakati watu wanapiga mahustle yao, sisi pia tuamshe hisia za watu na mambo ya colors, kwa sababu within this week watu watakuwa wanasherekea mambo ya Valentino, Valentino is loading, na pia hii mambo ya red inatumika sana South Africa huko kwa mambo ya maombolezi. Imagine vile iko hiyo contrast, eh. Huku kwetu black color ya maombolezi, in other cultures, South Africa inatumika kwa in parts of South Africa, so not entirely the whole of South Africa, kwa mambo pia ya maombolezi. Nyekundu, nyeupe, hii ni inaonyesha purity, pure, utakatifu katika mila zingine, na pia mambo ya mourning. Ushaona pall bearers wanafungaga white kwa mkono yao ya left, pall bearers wenye wanabeba jeneza pale. So kwa mambo ya colors, personal experiences inamatter sana. Katika utoto wa mtu, bedrooms ilikuwa inawekwa yellow, na kwa sababu ilikuwa inasaidia watoto kupunguza stress level pale, na ilikuwa ina stimulate brains za watoto, the brain stimulants. Ikiona tu color hiyo ya yellow ilikuwa inawastimulate sana. Na unakuta ya kwamba color ni muhimu sana kwa sababu colors inatumika na watu sana wenye wako katika hii department ama sector ya public relations. Unajua public relations ndio wana advise royalties, wafalme, this the color to put on, wana guide the fashionist so that hii leo ni hii, lakini sasa the PR people wanajua ku bring out those colors na their meaning. Watu wanaitwa watu wa public relations, watu muhimu sana katika maisha. There is no politician without a public relations officer. There is no political party without a public relations officer. There is no ambassador, consulate, hizi ubalozi zote ziko na desk kubwa kubwa ya public relations desk. Hakuna kampuni haina public relations officers, public relations desk. Kila kampuni, ili ufanye kazi vizuri sana, lazima uwe na watu wa public relations, and these guys are very good on issues colors, People's vitu kama ya psychology za watu. Hao wanacheza na colors, wanacheza na psychology, wanacheza na advertisement, wanacheza na mood za watu, wanacheza na weather, wanacheza na mambo kama hizo na mila na desturi za watu. Wanaitwa public relations officers, ha? Very nice, ha? Alafu nakuta ya kwamba color ni muhimu kwa mambo ya branding na marketing kwa sababu inaleta ile mambo ya kuaminiana ama ina influence mambo ya kuamini na kuaminiana, ina influence mambo ya appetite ya particular thing na ina influence mambo ya urgency, yani how fast, haraka gani inatakana jambo fulani ifanywe. Mambo ya interior design, kama ukikuja hapa katika 89.2 FM, hii studio yetu iko well decorated. Hebu angalia nyuma yangu hapo, unaona Wewe na Mimi Daima. Background yetu hapo ni very beautiful. Hata unaona matafari imefanyiwa hapo king, alafu unaona hata the kiti yenye nakalia, the finishing is very good. Ukiangalia hapa, the finishing of this seat is very good. Hizi zote ni mambo ya color, na pia ukiangalia ile matafari pale, unaona hii mahali mkono yangu imeelekea hapo nyuma, key nzuri nzuri sana. Nikikuelekeza tu na hii kamera utaona hii studio well decorated, eh? So unakuta ya kwamba environment ikiwa decorated mzuri inaleta utulivu. Ukishatoka katika stress ya maisha ya kila siku, hiyo environment inakupea utulivu, inaku energize, inakupea nguvu tena na inakufanya unakuwa na kitu inaitwa focus. Ojimbi focus. Kuna mwalimu wetu alikuwa anakuambia focus, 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 eh? Any small mistake can cost the company. Any small mistake can cost the company. Ulikuwa unaandika check pale, you wanted to write 100,000, alafu ukateleza tu one word, ukaongeza zero moja, my friend, imepea kampuni hasara ya milioni 1. So be attentive wakati unafanya kazi interior design, na mambo pia ya colors ina guide attention na ina reduce friction. Kwa sekta ya therapy na mambo ya afya ni mood regulator. Color ina regulate mood za watu. Color exposure can affect emotional states za watu, so make sure ukienda katika muktadha, imagine if hospitals were painted red, eh? Hospitali tumeingia katika ward na ni nyekundu, na umejua ni mahali tu unafika kwa reception pale kwa emergency, damu, ward kutolewa damu, injections, mashindano damu, surgeon, surgery damu. So imagine hospitali haitakagi color red. Ah, ah, hapana, ah, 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 ah. So be very cautious na mambo ya colors, eh? Mambo ya colors, eh? Mambo ya colors, kuna warm colors, kuna cool colors, kuna bright colors, kuna muted colors. So ongea na watu wa public relations, watu wa fashion watakuambia color gani is fit for which occasion. Inasemekana kwamba jamii fulani katika context ya Jamhuri ya Kenya wanapenda shouting colors. Wako na sababu, wako na sababu. Kuna watu pia they are good in color clashing, there is no problem. One day Mungu atashuka tu na Mungu atakuonekania, si kwa ubaya, kwa sababu most men hii mambo ya color hiyo ni ya wamama. Wanaume tukiendaga, wanaume ni tukiendaga. So warm colors ina energize, ina stimulate. Cool colors ni calm na ina stabilize. Cool colors, cool, eh? Alafu bright colors ni active and youthful. Muted colors ni serious and grounded. Katika muktadha wa Jamhuri ya Kenya tu kuna tu colors fulani fulani iko associated na watu fulani fulani mashuhuri na vyama tu mashuhuri katika muktadha wa Jamhuri ya Kenya. President William Samoei Ruto, color cha chama cha UDA ni yellow. United Democratic Alliance, party color yellow, na pia iko na whitish. Hii inaonyesha peace, humility na pia Inatumika sana katika makanisa na national events. Former Prime Minister Raila Odinga alikuwa anapenda sana color ya blue, hata suti zake sana sana ilikuwa suti ya blue, Baba Raila Amolo Odinga. Na pia orange, hii ni color ya chama cha Orange Democratic Movement, long standing political symbol ya chama cha ODM na bado inatumia mpaka wa leo. Uhuru Kenyatta anapenda color nyekundu. Hii ni Jubilee Party color na inaonyesha authority, na pia iko na some parts, ile mikono ni black black, ile mikono katika Jubilee ni black black. Hii ni formal leadership style. Martha Karua, pia NARC Kenya sahii ni party imechange, party imechange. I think sahii iko na green, eh? Sahii iko na green, eh? Alafu Boniface Mwangi, the activist mwenye pia anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, anapenda color red, inaonyesha activism ama mambo ya mapambano ama mambo ya ukereketwa na pia resistance. Hii hatufanyi, hii ni mbaya kwa muktadha, hii ni mbaya, eh? Pia black ina protest symbolism, eh? Larry Madowo wa CNN, blue color ni color ya CNN, alafu black pia Larry Madowo anapenda ni sharp professional media look. Wanjiku Kabira, huyu ni artist, anapenda yellow, hii inaonyesha satire. Umejua kuna kwa muktadha kuna kitu inaitwa political satire, hmm? Yaani unatumia michezo kuigiza, kuleta mafunzo fulani katika jamii. Kama unataka kuongea mambo ya ufisadi, uongei tu ufisadi directly, hapana. Tunapita pita kando na social sciences kidogo, by the time tuna hit, message imesink home. Na inaonyesha pia vibrancy color yellow. Red political commentary, hiyo ni Wanjiku Kabira. Sauti Sol mwanamuziki, anapenda color ya earth tones, African identity na authenticity, na orange ni creativity. Orange pia inaonyesha color ya creativity. Nyashinski anapenda sana color ya black. Hii ni minimal na ni modern style na inaonyesha clean aesthetics, pia blended na white, clean aesthetics. White pia Nyashinski anapenda white, clean aesthetics. Akothee, anaitwa the queen, the president of single mothers. Gold anapenda color ya gold, hii inaonyesha success na luxury, na red inaonyesha boldness kwa muktadha wa Akothee, boldness na power. Eliud Kipchoge mkimbiaji wetu hapa, anapenda sana color nyekundu, Kenyan Athletics Legacy nyekundu, white discipline na simplicity. Faith Kipyegon anapenda color ya blue, calm excellence, red national pride. Harambee Stars, hii ni national team ya Kenya, inapenda sana color ya red ni bravery, black resilience, green land and hope. Balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM.